Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji na simulizi ya Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Na leo mpenzi msikilizaji tupo katika sehemu ya 5 na sehemu ya 6. Ila tujikumbushe ni wapi ambapo tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ya 3 na sehemu ya 4. Nakumbuka tulikuwa tumeona pale ambapo Salome sasa alikuwa ameshakutana na Samson kwa mara nyingine tena, na mwisho wa siku Salome alirudi nyumbani kwao na kumwambia mama yake kwamba kwa siku hiyo hajisikii vizuri. Na hata kwa upande wa Samsoni naye alikuwa amerejea pale nyumbani kwao, na yeye alikuwa amemwambia mama yake kwamba na yeye hajisikii vizuri. Sasa kila mmoja alikuwa ameapa kwa nafasi yake. Salome alisema kwamba akikutana tena na Samsoni basi aweze kusimama na kuzungumza naye, na Samson yeye alikuwa ameapa kwamba pindi akikutana na Salome basi lazima aweze kumsimamisha na kumwambia yale ambayo yalikuwa kimsibu katika moyo wake. Sasa kesho yake asubuhi Salome alikuwa pale kisimani na alisikia kama nyayo za mtu zilikuwa zinakuja nyuma yake, na mwisho wa siku aliweza kumuona pale Samsoni pamoja na mama yake wakija pale kisimani. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Tuweze kuungana hapa kwenye simulizi yetu ya Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Na usisahau kwamba mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi naitwa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Vile vile mpenzi msikilizaji, usiache kulike, kucomment na kusubscribe hapa kwenye chaneli yetu hii ya Simulizi Arena kwa ajili ya kupata simulizi mbalimbali kwa wakati. Pia usiache kumshirikisha mwenzako na yaje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 5 na sehemu ya 6 simulizi Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Karibu sana. Kiukweli Samson alikuwa amefurahi sana baada ya kumuona Salome kwa mara nyingine tena. Ila safari hii ilikuwa ngumu sana kwa Samson kuzungumza pale na Salome kwa sababu ya uwepo wa mama yake pale. So najua ilikuwa ni ngumu sana kujifanya mwamba mbele ya mama yako eti kuonyesha kwamba wewe ni kidume, na ndio maana Samson hakutaka kabisa kuonyesha hali ile kwa mama yake kwamba yeye ni kidume, bali aliamua kukaa kimya na kusubiri ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya Salome kumuona pale. Samson alikuwa akimwangalia Salome kwa makini mkubwa sana, ambaye muda huo alikuwa anamaliza kuchota maji pale kisimani. Shikamoo mama. Kama kawaida yake Salome alisalimia baada ya ukimya wa dakika kadhaa hivi. Marahaba mwanangu, vipi nyumbani wazima? Alijibu mama yake pale na Samson na kumuuliza swali Salome. Wote wazima, ila nimewacha wakitoka kuelekea shamba. Mama, lete ndoo nikusaidie kuchota maji, alisema Salome. Na alikuwa akinyoosha mkono wake kuchukua ndoo ambayo alikuwa ameshika mama yake na Samsoni. Mama yake na Samson alikuwa akimwangalia tu Salome na alikuwa akitabasamu kwa sababu kiukweli alikuwa akimpenda sana binti huyo. Alitamani sana hata Samson aweze kumchukua Salome na ikiwezekana basi amuoe. Baada ya kumwangalia pale Salome na alikuwa akitabasamu, alimwangalia Samsoni kisha akatabasamu pia. Mama yake na Samson alimpatia ndoo yake Salome, kisha yeye alisogea pale pembeni. Alikuwa amekaa kimya na alijua fika kabisa kwamba mwanae alikuwa akimpenda sana Salome, na alikuwa akisubiri mwanae atafanya kitu gani pale. Samsoni yeye bado alikuwa kimya tu akimwangalia Salome ambaye ndio alikuwa akimaliza pale kujaza maji kwenye ndoo ya mama yake. Hakuzungumza kitu chochote zaidi ya kumwangalia tu Salome ambaye muda huo alikuwa akigeuza macho yake kumwangalia Samsoni. Salome alipokuwa amegeuza macho yake alimuona Samsoni.
Samson alikuwa akimtazama Salome. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Salome alijihisi aibu sana na kujikuta akitazama pembeni, kisha karudisha tena macho yake kwa Samsoni. Kaka, nipatie madumu yako basi nikusaidie kuchota maji, alisema Salome kwa sauti yake taratibu sana, sauti ambayo ilimfanya Samsoni aache tabasamu mwanana na kumpatia madumu yale ili Salome amsaidie kuchota maji. Asante Salome, alisema Samson kwa kifupi na kugeuza macho yake kumwangalia mama yake. Macho ya Samson aligongana macho ya mama yake, na kisha kila mmoja aligeuza shingo yake upande mwingine. Basi Salome alimaliza kuchota maji yale, kisha akaanza kuchukua ndoo yake kwa ajili ya kujitwisha. Samson alipokuwa ameona vile Salome akitaka kunyanyua ndoo yake peke yake, alimsogelea pale Salome na kuanza kushika ndoo ile ili amsaidie kuweka kichwani. Mikono ya Samson ilijikuta ikishika mikono ya Salome na kufanya Salome amwangalie kwa macho maregevu. Macho yao yaliweza kukutana na kila mmoja alijikuta akiacha tabasamu zuri. Kisha Salome alipeleka macho yake pembeni na kuanza kuvuta hatua baada ya ile ndoo kukaa vizuri kichwani mwake. Mama, kwa heri, mimi nawahi nyumbani, alisema Salome, na wakati alianza kuondoka. Salome, samahani sijakutambulisha. Huyu ni mwanangu anaitwa Samsoni. Aliondoka hapa kijijini zamani sana kuelekea Dar es Salaam. Kwa sasa amekuja hapa kwa ajili ya likizo na muda sio mrefu atarejea tena masomoni, alisema mama yake na Samsoni, na alikuwa akimtambulisha pale Salome. Salome alikuwa amesimama pale kumsikiliza mama yake na Samsoni. Asante mama. Kaka, nashukuru sana kukufahamu, alisema Salome na kumtazama pale Samsoni. Kiukweli mpenzi msikilizaji, sauti ya Salome ilikuwa ikimchanganya sana kijana Samson na kujikuta akimwangalia tu Salome kwa macho yalikuwa akiashiria upendo wa hali ya juu. Basi baada ya utambulisho ule, Salome alianza kuondoka na kumwacha pale Samsoni, yeye akiendelea kumwangalia tu. Alijikuta akiacha tabasamu ambalo lilishuhudiwa na mama yake. Mwanangu, huyo ndio Salome sasa, binti ambaye nitafurahi sana kama akiwa mkwe wangu. Sio mimi peke yangu, hata baba yako atafurahi sana. Ila mwanangu, kwenye kuchagua kiukweli hujaniangusha. Lakini kazi sio ndogo mwanangu. Samsoni, naomba ujitahidi mpaka umpate Salome. Umenisikia mwanangu? Alisema mama yake na Samsoni. Kisha alichukua ndoo yake na akaiweka kichwani kwa ajili ya kuondoka. Mama, nalielewa hilo na nitahakikisha kwamba Salome anakuwa mke wangu, alisema Samson na kubeba madumu yake kwa ajili ya kuondoka pale. Basi Samson na mama yake waliondoka pale, huku Samson akiwa na kazi moja tu, kazi ya kumfanya Salome aweze kuingia katika himaya yake. Ila kwa picha ilikuwa akionyesha pale, kidogo Samson alianza kujipa matumaini kwamba Salome lazima aweze kuingia katika himaya yake, kwa sababu kama yale macho alikuwa akimwangalia pale, hasa alipokuwa amegusana mikono pale wakati Samson alipokuwa akimsaidia Salome kuweka pale ndoo kichwani, yalikuwa akionyesha kabisa kwamba kuna kitu Salome anacho kwa Samsoni. Na ndio maana Samson alikuwa akijipa moyo kwamba kwake itakuwa rahisi sana kumpata Salome. Basi hatimaye siku zilikatika bila ya Samson kumuona Salome kwa mara nyingine tena. Alijitahidi sana kumtafuta Salome lakini hakufanikiwa kumuona binti huyo. Kiukweli mpenzi msikilizaji, hiyo ilimuumiza sana Samsoni na kujikuta akiwa na hamu zaidi ya kumuona Salome ili amwambie ukweli aliokuwa nao katika moyo wake. Alitaka kumpa maneno matamu, maneno ambayo yangeweza kuurainisha moyo wa Salome na kujikuta akiingia katika mapenzi yake. Basi siku moja Samson aliamua kuelekea shamba mida ya jioni.
ili kuzunguka zunguka kuangalia mazao yao pale shambani. Alipita huku na huko kuangalia pale shambani kwao, na alionyesha kabisa kwamba alikuwa ameridhika na kile kilimo ambacho kilichokuwa kimefanyika pale shambani. Sasa baada ya kuridhika kukagua shamba lao, Samson alianza kurejea pale nyumbani kwao sababu muda huo ulikuwa ni jioni. Ila sasa wakati Samson yupo njiani kuelekea nyumbani kwao, alijikuta akishangaa sana kusikia sauti ya mtu ikigumia kwenye kichaka cha karibu yake. Samson alijikuta akisimama na kusikiliza tena sauti ile ili aweze kujiridhisha mawazo yake. Baada kweli ya kugundua kwamba ilikuwa ni sauti ya mtu akigumia kwa maumivu, Samson alianza kuvuta hatua zake kwa haraka sana kuelekea pale kwenye kile kichaka ili aweze kutoa msaada. Sasa macho ya Samsoni hayakutaka kabisa kuamini baada ya kumuona Salome akiwa amelala chini na alikuwa akigumia kwa maumivu makali. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Samson alijikuta kama amechanganyikiwa hivi baada ya kumuona Salome pale na kujikuta akikimbilia pale alipokuwa Salome. Alimchukua na kumlaza katika mapaja yake, kisha akaanza kumuuliza kwa sauti taratibu sana, yani ilikuwa ni sauti ya kukatakata. Sasa Salome, umepatwa na kitu gani? Nini kimekukuta Salome? Aliuliza Samsoni. Na kiukweli alionekana kuchanganyikiwa sana kwa sababu kama tunavyojua kwamba Samson alikuwa akimpenda sana Salome, na ile hali ambayo ilikuwa imemkuta nayo pale Salome kiukweli asingeweza kuvumilia. Mapenzi yake, moyo wake wote ulikuwa kwa Salome. Ila Salome hakuweza kujibu chochote kile na kumfanya Samson azidi kuchanganyikiwa. Kiukweli Samson alionekana kuchanganyikiwa zaidi na kuanza kumkagua Salome kwenye mwili wake. Ila je, ni kitu gani ambacho kimemdhuru Salome? Baada ya kumwangalia vizuri Salome pale, aligundua kwamba kuna jeraha dogo ambalo lilikuwa katika mguu wa Salome. Maskini Salome, kumbe umeng'atwa na nyoka. Oh my God, alisema Samson, na alikuwa akimhurumia sana Salome. Kisha akasimama na kuanza kufungua mkanda wake. Haraka haraka alitoa pale mkanda wake na kuanza kutumia kile kipini cha kwenye mkanda wake kile, kuchanja pale palipokuwa na jeraha katika mguu wa Salome ule. Alifanya vile kwa utulivu mkubwa sana mpaka alifanikiwa pale kufanya kile alichokuwa amekusudia. Sasa baada ya damu kutoka pale, Samson alipeleka mdomo wake pale kwenye jeraha la Salome na kuanza kunyonya damu zile, kisha akawa anazitema pembeni. Samson wala hakujali michubuko labda ambayo ingeweza kuwa katika mdomo wake, ila yeye alichokuwa kijali kwa muda huo ni kumsaidia Salome na kuokoa maisha yake, mwanamke ambaye alitokea kumpenda ghafla baada tu ya kusikia sifa zake na kumshuhudia kwa macho yake. Alifanya vile kwa muda mrefu sana Samsoni, mpaka pale alipokuwa amejiridhisha kwamba ile huduma ya kwanza ilikuwa imefaa. Sasa basi Samsoni baada ya kufanya vile kwa muda mrefu alisimama na kukusanya nguvu, kisha akamchukua Salome na kumweka mgongoni mwake. Samson alipokuwa amepeleka macho yake pembeni, aliweza kuona mzigo wa kuni ambao ulikuwa umefungwa na kanga. Alijua kabisa kwamba zile kuni zilikuwa zimekusanywa na Salome. Lakini Samson angefanyaje sasa? Kwa sababu asingeweza kubeba kuni zile na muda huo ambebe Salome pia. Basi Samson aliamua kuacha kuni zile na alitoka pale kichakani na kuanza kukimbia mgongoni mwake akiwa amembeba Salome ambaye alikuwa hajitambui kwa wakati huo. Samson alikuwa akikimbia na muda mwingine alikuwa akichoka, alikuwa akitembea taratibu ili kuweza kukusanya nguvu. Wakati Samson alipokuwa anatembea kuelekea uelekeo ule wa hospitalini ule, mbele yake aliweza kumwona mzee mmoja hivi ambaye alikuwa na baskeli. Mzee yule alikuwa akikatiza mbele yake. Basi Samson alimsogelea mzee yule na kwa haraka alimsimamisha, kisha akaanza kumuomba msaada. Mzee, samahani, nina mgonjwa, naomba tumwaishe hospitali, naomba unisaidie tafadhali.
alisema Samsoni. Na kiukweli mpenzi msikilizaji, ninavyosema kwamba Samson alikuwa akionyesha kwamba yupo kwenye hali kama hayupo sawa hivi, kwa sababu kama alikuwa ameshtuka sana kumuona Salome yupo kwenye hali hiyo, na kama tunavyojua kwamba zilikuwa zimepita siku nyingi bila ya Samson kumuona Salome. Kwa hiyo sasa Samson alikuwa akitafuta kila namna ili aweze kumsaidia Salome ambaye kwa muda huo yeye alikuwa kimya tu, alikuwa zungumzi chochote. Yaani sumu ilikuwa tayari imeshaanza kutembea katika mwili wake. Sasa mzee yule wala kumuoji chochote kile kijana Samsoni, zaidi ya kutoa msaada wa kumkimbiza Salome hospitalini. Hali yake ilizidi kuwa mbaya na kumchanganya sana Samsoni. Sasa Salome alifikishwa pale hospitalini ya kijijini pale na alianza kupatiwa huduma pale. Salome yeye hakujua yupo wapi. Alikuwa ni mtu ambaye anaupigania uhai wake kwa mara ya mwisho. Alikuwa na hali mbaya sana Salome. Sasa wakati huduma zikiwa zinaendelea pale ndani ya hospitali ile, nje ya hospitali hiyo alikuwa amesimama Samson na yule mzee ambaye alikuwa amewasaidia. Samson bado alikuwa na ile hali ile ya kutoelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea, na alikuwa mara zunguke huko mara zunguke huko. Baada ya kuona kwamba muda ulikuwa unakwenda na daktari alikuwa hajatoka pale kuwapa taarifa juu ya nini ambacho kinaendelea kwa Salome. Muda wowote Samson wala kukumbuka kwamba kutoa taarifa kwa ndugu zake na Salome. Yeye alikuwa amekaa tu amejinamia na alikuwa akifikiria hali ambayo alikuwa nayo Salome sasa. Msichana ambaye alikuwa akimpenda kuliko kitu chochote kile. Kijana, huyu ni dada yako? Aliuliza mzee yule na kumtoa kwenye mawazo mazito sana kijana Samsoni. Hapana, huyu sio ndugu yangu, alijibu Samson. Alikuwa akionyesha kwamba alikuwa mbali sana kimawazo. Sasa kama sio ndugu yako, sinatakiwa wape taarifa ndugu zake ili waje kumuona ndugu yao hali yake ilivyokuwa, alisema mzee yule na kumfanya Samson ajiwe na wazo lile. Kweli mzee, nilikuwa nimejisahau tu, ngoja nikatoe taarifa sasa, alisema kijana Samson na kuanza kutoka pale kuelekea nyumbani kwa kina Salome. Sasa Samson baada ya kufika pale nyumbani kwa kina Salome, mama yake na Salome aliweza kabisa kumtambua Samsoni kwa sababu sura yake ilikuwa haijapotea. Samson sasa alianza kumwelezea mama yake na Salome juu ya tukio zima ambalo lilikuwa limemkuta Salome. Naomba twende hospitali nikamuone mwanangu. Naomba nikamuone mwanangu tafadhali, alisema mama yake na Salome baada ya kupewa taarifa zile, na wala kutaka kupoteza muda zaidi ya kuanza kuvuta hatua zake kuelekea pale hospitalini. Samson naye aliamua kuongozana na mama yake na Salome ili kuelekea kule hospitalini alipokuwa Salome. Muda huo usiku tayari ulikuwa umeshaingia, lakini hakuna aliyekuwa amejali sauti za bundi wala wanyama wengine wa usiku huo. Wao walikuwa na swala moja tu kwenye vichwa vyao, ni kwenda kumwona Salome akiwa amerudisha fahamu zake. Basi walipokuwa wamefika pale hospitalini, moja kwa moja waliongozana mpaka kwenye ofisi ya daktari. Mama yake na Salome yeye wala hakutaka kusubiri karibu ya daktari, yani daktari amwambie kwamba sijui ingia. Yeye alianza kumuuliza pale daktari juu ya hali ya mwanae, nini ambacho kimemkuta mwanae na kitu gani ambacho kinaendelea. Mwanangu anaendeleaje daktari? Naomba nimuone mwanangu, nionyesheni mwanangu tafadhali. Mama, mwanao ameshazinduka tayari, hakupata matatizo makubwa sana na drip ambazo tumemtundikia zimeweza kurudisha uzima wake, alisema daktari. Kisha alimgeukia Samson na kumuuliza, kijana, wewe ndio umemleta mgonjwa hapa hospitalini? Ndio, ni mimi hapa nimemleta, alijibu Samson kwa utulivu sana, na alikuwa bado ameshika mabega ya mama yake na Salome.
Hongera sana kwa kumsaidia binti. Yaani ungechelewa kidogo tu angekuwa mengine hapa. Na pia bahati yenu nyoka alimgonga hana sumu kali, alizungumza daktari na kutoa ishara kwamba wamfuate. Basi daktari aliongoza moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho alichokuwa amelazwa Salome na kuwakaribisha pale Samson pamoja na mama yake na Salome. Waliingia ndani na kumkuta Salome akiwa amefumbua macho yake sasa, na alikuwa amelala pale kitandani. Salome aliweza kujua ni nani ambaye alikuwa ameingia pale ndani kwa sababu fahamu zake zilikuwa tayari zimesharudi. Pole sana mwanangu kwa kilichokukuta. Pole sana binti yangu kipenzi, alisema mama yake na Salome kwa uchungu sana. Alikuwa ameshasogea pale karibu alipokuwa mwanae. Asante mama, asante, Salome alisema na kugeuza macho yake pale kumwangalia Samsoni, ambaye muda wote yeye alikuwa kimya na alikuwa akimwangalia Salome pamoja na mama yake pale alipokuwa. Samsoni. Ilikuwa ni sauti ambayo imemtoa Samson kwenye mawazo mazito na kujikuta akishtuka mithili ya mtu ambaye alikuwa kama ameogopa kitu fulani hivi. Yaani kama amesikia kitu ama kuona kitu ambacho kilikuwa kinaogopesha hivi. Samson alibaki kimya kumsikiliza Salome. Alikuwa akitaka kumwambia kitu gani baada ya kumuita pale. Mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa sehemu ya 5. Simulizi Baba Paroko, sikutoa mimba yako mchukue mwanao. Tunaendelea hapa na sehemu ya 6. Kwa hiyo usitoke hapa ndani ya chaneli yako ya Simulizi Arena kwa ajili ya sehemu ya 6, na usisahau kwamba mwandishi pamoja na msimuliaji naitwa Victor Dismas Manda. Nini kitaendelea hapo? Salome anataka kumwambia nini Samsoni? Basi tuendelee kuungana hapa. Kwa hiyo karibu sana kwenye sehemu ya 6. Pia usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena. Karibu sana. Salome alikuwa akimtazama tu Samsoni, ambaye naye alikuwa akimtazama sasa. Kiukweli Salome alikuwa akikosa kabisa ujasiri wa kumwangalia Samsoni kwa muda mrefu na kujikuta akitazama pembeni ili kukopesha macho yake yasimwangalie Samsoni. Ila Samsoni yeye bado alibaki kumwangalia pale Salome na kufanya sinema ile ishuhudiwe na mama yake na Salome, ambaye muda wote alikuwa akiwatazama kwa zamu. Yaani alikuwa akimtazama Samsoni ambaye alikuwa akimwangalia mwanae pale, na alikuwa akimwangalia mwanae ambaye alikuwa akimwangalia Samsoni, kisha anatazama pembeni. Yaani kama kuna kitu fulani hivi ambacho kilikuwa kikiendelea baina ya Samsoni pale na Salome, na mama yake alishaanza kuhisi kitu hivi, mama yake na Salome. Samsoni, asante sana, alisema Salome kwa utulivu wa hali ya juu na kumfanya Samson amwangalie bila kusema chochote. Kila Samson alipokuwa anasikia sauti ya Salome, kikweli alikuwa akijisikia burudani hivi, mpenzi msikilizaji. Yani kama wewe hapo, wewe ambao unanisikiliza kwa muda huu, labda kuna mtu unampenda, na mara nyingi inakuwa adimu sana kumuona ama kusikia sauti yake hivi. Kwa hiyo ukiwa unapata nafasi labda ya kumsikiliza ama kumuona, yani hata kama atakuwa ameongea neno ambalo sio la kufurahisha, unaweza ukajikuta kwamba wewe mwenyewe tunacheka cheka mwenyewe. Si unajua mambo ya mapenzi bwana, mambo ya mapenzi hayana mwenyewe. Kwa hiyo sauti ya Salome kikweli kwa kimchanganya sana kijana Samsoni, na yote ilisababishwa na mapenzi ya dhati ambayo alikuwa nayo kwa binti huyo, mapenzi ambayo yalikuwa hayaelezeki kwake kwa binti huyo Salome. Salome, naomba usinishukuru mimi hapa, bali mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amesababisha mpaka mimi nipite katika njia ile na kusikia sauti yako. Nadhani Mungu ana kusudio lake, alizungumza Samson kwa utulivu wa hali ya juu sana, na alikuwa akimwangalia Salome pale kitandani.
Salome aliachia tabasamu bila ya kuzungumza neno lolote lile. Kiukweli mpenzi msikilizaji, mama yake na Salome yeye alibaki tu kumwangalia pale Salome na alikuwa akimwangalia pale Samsoni huku akijiuliza maswali mengi sana. Imekuwaje Salome amfahamu kijana huyo Samsoni na wakati hakuwepo hapo kijijini kwa muda mrefu sana? Yaani miaka mingi ilikuwa imepita na Samson hakuwepo hapo kijijini. Pia mama yake na Salome alikuwa akijiuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya mwanae na kijana Samsoni. Kiukweli alikuwa na mawazo mengi sana mama huyo, na hayakuwa na majibu kwa wakati huo. Yanaweza kusema kwamba mama yake na Salome alikuwa kama anataka kuleta umbea fulani hivi, yani kujua kinachoendelea kati ya mwanae na kijana Samsoni. Mama mnoko huyu, we acha tu. Mama, acha mimi niondoke. Salome, ugua pole rafiki yangu, nitakuja kukuona wakati ujao, alisema Samson na kufanya mama yake na Salome atoke pale kwenye lindi la mawazo, kwa sababu alikuwa akifikiria kwa muda mrefu sana. Sawa mwanangu, na asante sana kwa kumsaidia binti yangu, nashukuru sana, alisema mama yake na Salome, na alikuwa akimwangalia Samson usoni. Usijali mama, huo ni wajibu wangu mimi kumsaidia mtu yeyote yule, kwa hiyo hakuna tatizo mama yangu, alisema Samson, kisha akamwangalia pale Salome na kuanza kuvuta hatua kwa ajili ya kuondoka. Salome alibaki tu kumtazama Samson ambaye ndio alikuwa akifungua mlango pale kwa ajili ya kuondoka. Macho yake yalijikuta akimwangalia kijana huyo ambaye kiukweli alionekana ni kijana mstaarabu sana, mwenye kujali sana na anaonekana kama mwenye upendo hivi na kila mtu. Basi alipohakikisha kwamba Samson alikuwa ameondoka, aligeuza macho yake kumwangalia mama yake na kukuta mama yake naye alikuwa akimtazama yeye. Salome mwanangu, umemjuaje Samsoni na kuna nini kinaendelea kati yenu? Yalikuwa ni maswali ambayo yalikuwa yametoka kwa mama yake na Salome, na alikuwa akimuuliza binti yake ambaye muda wote huo alikuwa akimwangalia tu. Mama, Samson ni... Tafadhali mama, tunaomba muache mgonjwa apumzike kidogo, alafu kesho utakuja kumuona na utaondoka naye, umesikia? Ilikuwa ni sauti ya nesi ambayo ilikuwa imekatisha mazungumzo kati ya Salome na mama yake pale. Basi mama yake na Salome wala hakuwa na namna zaidi ya kufuata kile kitu ambacho alichokuwa ameambiwa na nesi. Alimwaga pale binti yake na kutoka nje. Huko bado alikuwa akiendelea kumuwaza sana binti yake na kijana Samsoni, kwa sababu bado alikuwa hajaelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya Samsoni na binti yake. Lakini kwa upande mwingine, mama yake na Salome alikuwa akimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa amemsaidia binti yake na kuwa mzima sasa. Basi mama yake na Salome alishika njia kuelekea nyumbani kwake ili kafanya taratibu za kwenda kumwambia mume wake juu ya hali ya mwanae. Tukitoka pale kwa upande wa mama yake na Salome, hebu turudi kidogo kwa kijana Samsoni. Baada ya kutoka pale hospitalini, moja kwa moja alishika njia kuelekea nyumbani kwao. Samson bado alikuwa na mawazo sana juu ya binti Salome, binti ambaye hakutoka kabisa kwenye mawazo yake tokea alipomuona. Alikuwa akimpenda sana Salome na kujua ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka yeye ampende zaidi Salome. Hakika Samson aliteseka sana juu ya binti Salome. Samson, Samson. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimtoa Samson kwenye mawazo mazito. Alijikuta akisimama kuangalia ni nani ambaye alikuwa amemuita. Alipogeuza macho yake alikutana na mtu ambaye kwa muda huo hakuweza kumfahamu. Sio kwa sababu ya giza ambalo lilikuwa limetanda pale, Hapana, bali sura ya mtu huyo ilikuwa ngeni katika macho yake. Samson, vipi ndugu yangu? Za masiku? Aliuliza mtu huyo baada ya kumfikia pale Samson karibu. Salama, ila samahani sijakujua wewe ni nani, alijibu Samson, kisha akauliza swali kwa mtu huyo. Samsoni, usinichekeshe ndugu yangu. Ina maana umenisahau mimi? Aliuliza mtu huyo na alikuwa akicheka. Sijui niseme ni giza ama sijui niseme kitu gani, ila ukweli sijakukumbuka kabisa, alisema Samson. Alikuwa akifinya macho yake ili aweze kumtambua mtu huyo ni nani, kwa sababu sura yake bado ilikuwa ngeni katika macho yake. Samson bwana, mimi ni Dennis. Yaani ni kweli imepita miaka mingi bila kuonana, ila mbona mimi hapa nimeweza kukutambua, alisema kijana huyo ambaye alikuwa amejitambulisha kwa jina la Dennis. Kiukweli Samson alibaki tu amehamaki baada ya kutambua kwamba alikuwa ni rafiki yake, na alikuwa ni rafiki yake wa utotoni. Alikuwa ni mmoja kati ya marafiki zake wakubwa sana pale kijijini. Sasa kwa furaha ya hali ya juu, Samson alimkumbatia pale Dennis, na alikuwa amefurahi sana kumuona rafiki yake huyo, japo sura yake kidogo ilikuwa kama imebadilika hivi. Dennis rafiki yangu, kwanza nisamehe sana sikuweza kukutambua. Vipi, unatoka wapi usiku huu? Alisema Samson, kisha akamuuliza swali Dennis, na alionekana kama anamkagua fulani hivi. Kaka, unaponiona hapa ndo narejea kutoka Dar es Salaam, na hapa ndo naelekea nyumbani. Vipi wewe umerudi lini huku? Aliuliza Dennis baada ya maelezo mafupi. Mimi nina wiki kadhaa hivi tangu nimerudi hapa, ila kiukweli mji umebadilika sana huu. Yaani sikutegemea kuona mji uko umebadilika namna hii, na kweli nimeondoka hapa muda mrefu sana, alisema Samson. Alikuwa akitabasamu kwa kimwangalia rafiki yake yule Dennis yule. Sawa, nadhani umeshakuwa mwenyeji sasa. Maana kama wiki kadhaa hivi ni muda sasa umekuwa hapa, alisema Dennis. Kwa kiasi chake kidogo nimekuwa mwenyeji hapa, ila kwa kuwa wewe umerudi basi nitakuwa mwenyeji zaidi, alisema Samsoni. Na kiukweli ilikuwa ni furaha kwa vijana hao wawili kukutana, vijana ambao walikuwa na urafiki tokea utotoni. Samson na Dennis walikuwa wamelelewa kwa pamoja, yani walikuwa wamekulia katika maisha ya ukaribu, kwa sababu wazazi wao nao walikuwa karibu, na kutengana kwao kulisababishwa na Samson kuchukuliwa pale na mjomba wake kwa ajili ya kuelekea pale Dar es Salaam kwa ajili ya masomo, na hapo ndipo ilikuwa mwisho wa vijana hao wawili kukaa pamoja. Ilipita miaka kadhaa mpaka wanakuja kukutana tena siku hiyo. Kiukweli ilikuwa ni siku ya furaha sana kwao. Dennis alifurahi sana kumuona Samson na Samson alifurahi sana kumuona Dennis. Samson, nadhani tutaongea mengi sana kesho. Acha mimi nielekee nyumbani kwanza kupumzika. Sawa, jitahidi basi kesho tuonane ndugu yangu. Tuna mambo mengi sana ya kuongea, alisema Samson na kushika njia ya kuelekea nyumbani kwao. Sasa baada ya kuachana na Dennis pale, Samson alielekea nyumbani kwao huku bado akifikiria sana juu ya hali ya Salome. Japokuwa Samson alikuwa amekutana na rafiki yake wa miaka mingi sana, lakini fikra zake kwa binti Salome zilikuwa hazijaisha bado. Yaani bado alikuwa akiendelea kumfikiria Salome, na muda mwingi tunaweza tukasema kwamba 90% ya mawazo ya Samson kwa kipindi hicho ilikuwa ni kwa binti Salome. Basi alipofika pale nyumbani kwao, moja kwa moja alipitiliza mpaka chumbani kwake kwa ajili ya kulala kwa muda huo, kwa sababu hata njaa alikuwa hahisi tena. Basi asubuhi na mapema Samson alifanya shughuli zake za kila siku tangu alipokuwa amerudi pale kijijini. Baada ya kumaliza kufanya shughuli zake, alikaa chini ya mti ambao ulikuwepo pale nyumbani kwao.
Kichwani mwake alikuwa anawaza jinsi ya kwenda kumwangalia Salome pale hospitali. Mawazo ya Samson yalikuwa yakipishana pale. Muda mwingine alikuwa akitaka kuelekea hospitalini na muda mwingine alikuwa akiwaza kuelekea nyumbani kwa kina Salome, kwa sababu alikuwa akihisi labda Salome atakuwa ameruhusiwa kurejea nyumbani. Basi Samson alikaa pale chini kwa muda mrefu sana na kuchukua uamuzi wa kuelekea pale hospitalini baada ya kutafakari. Alielekea pale hospitalini kwa ajili ya kumwangalia Salome anaendeleaje. Kichwani mwa Samson alikuwa akipanga ni maneno gani ya kumwambia Salome juu ya mapenzi mazito aliyokuwa nayo kwake. Hakutaka kupoteza muda kijana Samson kwa sababu muda sio mrefu alikuwa akirejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na masomo yake. Samson alifika pale hospitalini na moja kwa moja alielekea mapokezi kuangalia kama Salome atakuwepo pale hospitalini ama atakuwa amesharuhusiwa kurejea nyumbani. Ila jibu ambalo alikuwa amepewa pale Samson ni kuwa Salome amesharejea nyumbani kwao. Basi Samson alijikuta akisimama pale kwa muda kwa ajili ya kuwaza afanye kitu gani, arudi nyumbani kwao ama aelekee nyumbani kwa kina Salome. Acha niende huko kwao, nahitaji kumuona Salome, nahitaji kumuona mke wangu mtarajiwa. Ila na mimi bwana, yani nimeshaanza kujimilikisha kabisa wakati hata kumtamkia sijamtamkia. Uje kuna muda kama sina akili vizuri hivi. Alijikuta akisema Samson na alijikuta akijicheka mwenyewe. Basi alishika njia kuelekea nyumbani kwa kina Salome baada ya kufikiria kwa muda sasa. Hapakuwa mbali sana na nyumbani kwao. Ila sasa wakati Samson anatembea njiani alikutana tena na rafiki yake ambaye ni Dennis. Na siku hiyo Dennis hakuwa peke yake bali alikuwa na binti ambaye kwa makadirio alikuwa na umri usiopungua miaka 18 hivi. Binti yule wala hakuwa haba. Alikuwa ni binti mzuri, japo alionyesha kwamba alikuwa amechoshwa sana na shughuli za pale kijijini. Yaani alikuwa amechakaa hivi, lakini akipigwa sabuni vizuri basi anakuwa bomba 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 hivi. Alikuwa ni binti moja mzuri hivi ambaye alikuwa na Dennis kwa muda huo wakati anakutana na Samsoni. Samsoni, safari ya wapi ndugu yangu? Aliuliza Dennis baada ya kusogeleana karibu kabisa pale na Samsoni. Nimetoka hapo hospitalini na sasa naelekea nyumbani, alisema Samson. Alikuwa akigeuka kule alipokuwa ametokea, yani kule hospitalini, ili kumwonyesha Dennis alipokuwa ametokea. Kaka, hospitalini tena? Vipi, unaumwa au? Aliuliza Dennis na alikuwa akimkagua pale Samsoni. Hapana, ila nimetoka kumwangalia. Alijikuta akisita hapo hapo Samsoni kwa sababu hakutaka kabisa kulitaja jina la Salome. Samsoni, mbona umekatisha sentensi yako? Dennis alimuuliza pale Samsoni. Na yule binti alikuwa kimya tu kusikiliza mazungumzo kati ya Samson na Dennis pale. Yule binti ambaye alikuwa na Dennis yule, yeye wala kuchangia chochote zaidi ya kuwatazama tu. Amna kaka, kuna nesi nilikwenda pale kumwangalia pale hospitalini, sababu kuna maagizo yake nilikuwa nimepewa nimletee kutoka Dar es Salaam, alisema Samson, japo alikuwa hajakusudia kusema vile. Sawa kaka, mimi naelekea pale hospitalini, kuna mtu naenda kumwangalia, maana nimesikia naumwa, alisema Dennis, na alikuwa ameshaanza kuvuta hatua zake kuelekea eneo lile. Pole sana kaka. Vipi lakini mgonjwa wako ni nani? Aliuliza Samsoni. Nakwenda kumwangalia Salome. Nasikia kwamba alikuwa ameng'atwa na nyoka. Sijui anaendeleaje maskini, alizungumza Dennis na kumfanya pale Samson ashtuke sana baada ya kusikia kwamba Dennis alikuwa akielekea pale kumwangalia Salome. Kaka, si useme kwamba ni wifi tu au unamwogopa mwenzako? Oh. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kwanza kutokea kwa yule binti ambaye alikuwa ameongozana pale na Dennis.
Kauli ambayo ilizibua masikio ya Samsoni na kujikuta akizidisha uwezo wake wa kuona pamoja na kusikia. Samson alikuwa ametoa macho mfano wa mjusi aliyekuwa amebanwa na mlango hivi. Alitamani sana kuuliza swali, lakini aliishia kumtazama yule binti pamoja na Dennis kwa zamu. Samsoni? Dennis alimuita Samsoni na kumtoa kwenye mawazo mazito. Naam, aliitika Samsoni. Kaka, ngoja basi mimi hapa niende kumwangalia Salome, ila baadaye nitakuja nyumbani kwenu kukuona, alisema Dennis na kuondoka pale, na alikuwa akielekea kule hospitalini. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Samson alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Alikuwa akijiuliza maswali mengi sana, iweje yule dada aseme kwamba Salome ni wifi yake? Mbona hata siku moja hakuwahi kusikia kwamba Salome alikuwa na mpenzi pale kijijini? Pia Samson alikuwa akijiuliza, kwa nini Dennis hakukataa jina lile alilokuwa amesema binti yule? Kiukweli Samson alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Alikuwa akimpenda Salome kupita maelezo. Ina maana Salome na Dennis ni wapenzi? Hapana, haiwezi kuwa kweli. Na kama ikiwa kweli nitafanyaje mimi? Mbona nimezama mazima kwa Salome? Hapana. Lazima nifanye kitu. Lazima nifanye kitu, alizungumza Samson, na alikuwa akiondoka katika eneo lile, na kichwani mwake bado alikuwa akifikiria yale alikuwa ameyasema binti yule, yani yale ambayo alikuwa ameyasikia kwamba Salome ni wifi wa yule binti aliyekuwa ameongozana na Dennis. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hapo tumefika mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi yetu hii, Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Mambo yanazidi kupamba moto. Tumeona hapo Samson anajikuta akiwa kwenye mawazo mazito baada ya kusikia kwamba Salome anaitwa wifi. Sasa anaitwaje wifi kama sio mpenzi wa mtu? Sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea? Baada ya kumwona Samson akiwa kwenye mawazo mazito, tukutane katika sehemu ambayo inayofuata, sehemu ya 7 na sehemu ya 8. Usisahau kwamba mwandishi pamoja na msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Na leo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ningependa kujua unasikiliza simulizi hii kutokea wapi? Kama ni Tanzania basi unaweza ukasema Tanzania sehemu gani, na kama ni nje ya nchi basi unaweza ukasema upo nchi gani unasikiliza simulizi ya Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Basi mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, kulike na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Nikutakie siku njema, tukutane kwenye sehemu inayofuata. Bye bye.